La mkubwa Afrika. Ila sio mkubwa wake kuchukua kikombe, kuwafunga wale wakubwa Afrika. Ndio maana Simba akawa mkubwa na yeye katika Afrika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naamini akija Al Hilal hapa kafa.
Kwa hiyo mnaanza nao shughuli maana Simba tarehe 20, kwa hiyo mnaona yani
Nakwambia Simba najua tarehe 20 anafungwa. Kwani tunaanza sisi, tunaanza na wao?
Wanaanza yani kwenye Super Cup, yani yenyewe ambao Al Ahly sawa kwenye makundi, lakini wao wanaanza nao mapema.
Wanaanza na Simba. Mimi naamini Simba atachezea hapa. Ila sisi tutatetea. Mimi nakuhakikishia Al Hilal mimi anifungi kwake.
Al Ahly.
Kwake mimi Al Hilal anifungi.
Ah.
Shekhe.
Na mnarudi Algeria tena kule.
Sasa Algeria sisi kumbuka Algeria tumefanya si nini? Mwaka jana hatua makundi, kombe la shirikisho tumeingilia Algeria hapo. Tumemgonga mtu goli moja Mwarabu huyo huyo Mwarabu. So huyu kwa tulopo sasa hivi. Si ndio huyu au tofauti?
Huyo huyo.
Huyu si atusumbui. Yani sasa sawa, yani kama nyumbani vile mkeo yani kakwambia bwana mume wangu rudi karibu nyumbani. Sisi kule nyumbani babu, hatusumbui. Na maka kwambiaje? Sisi tunataka kuonesha mfano, tunaanza na Al Hilal Misri. Al Hilal mimi anifunge. Kwenda kutafuta suluhu. Yule nakwambia mimi. Mimi anifunge na kija hapa mimi nampasua. Yanga ndo timu ya kwanza kwenye nchi hii kumleta Al Hilal katika nchi. Mimi kumbukumbu yangu lakini tangu nilianza kupata akili. Tulicheza naye hapa kwa Mkapa. Akatukata suluhu 1-1. Alienda kutoka naye hapa tukana naye kwake. Ngoma akapigwa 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 tukatia goli moja. Hiyo goma akapiga Juma Abduli, ngoma akaitia kichwani. Waarabu wenyewe anashangaa, hii ndio Yanga ambayo tunaijua. Hawa sasa hivi watoto wadogo tabia pia kelele tu miaka 2000 Yanga ya juu, Simba ya juu, pia kelele wasiojua historia.
Ah, wenyewe wanatamba amere jana sikia sasa.
Emejari mpira kata kupenda muda gani jamani vitu vingine.
Sikia sasa jana baada ya makundi amesemaje? Yani mdogo mdogo tukutane robo finali. Kwa hiyo inaonekana kama kundi lao jepesi hivi.
Labda nieleze kitu kimoja kwanza. Kaka mdogo wangu Ahmed Ally mdogo wangu. Labda nieleze kitu kimoja. Kwenye makundi hakuna timu nyepesi. Tusiongopeane. Kila timu ni mzuri, ila jinsi tunavyojipanga na ndio jinsi tunavyopata matokeo. Mimi najiaminisha hivi, najua nimejipanga timu yangu kuliko hao nani ya Al Hilal. Al Hilal kajaza majina na kajaza watu ambayo wenye thamani Afrika. Mimi najua yeye atapita na mimi napita katika kundi napita mimi na yeye tu. Umenielewa? Kajaza watu wenye majina na watu wenye hela Afrika. Umeelewa? Mwenzetu ana hela, anaweza kumchukua mchezaji wa mabilioni. Sio wachezaji wetu hao hawa. Wakizidi milioni 700, milioni 800. Kweli? Lakini wachezaji wetu sio milioni 700, milioni 800 wanafanya kazi kuliko hata mchezaji wao. Naomba kwambiaje? Mimi Al Hilal na mgongo kwake yule mimi nampasua. Angependa kwake mimi kwake naenda kutafuta suluhu na naipata suluhu. Akija kwa Mkapa hapo ndio shughuli ataipata.
Baada hapo
Sina mbele sina kuteteni mwaka huu. Tunawatetea.
Kwa kundi la wenzao la wenzenu.
Nani?
Sababu hapa naona yupo na Wydad. Mwaka msimu uliopita walishia robo pale wakatoa mikwaju ya penalti, wanarudi kule kule. Alafu kuna ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy kumbukumbu waliwatoa miaka hiyo.
Huyo Afrika mzima sana ambaye tulimtoaga sisi huyo. Unakumbuka? Ndio maana nikwambia wakubwa wanatakiwa wakae na wakubwa wenziwe. Umenielewa?
Kwa hiyo nyewe kundi lenu na wakubwa.
Hao wote waliopangiwa nao hao. Mwaka jana wametoka kwenye hatua za awali kwenye kombe la shirikisho. Kumbukumbu yangu lakini sina uhakika. Mimi nilipangiwa nayo wa kwanza kabisa mwaka jana ndo kachukua kombe la klabu bingwa. Huyu mwingine mwaka jana tulikuwa naye katika klabu bingwa. Upo? Na huyu mwingine je, nilikuwa naye kwenye klabu bingwa. Ndio maana nikakwambiaje, wakubwa wanakuwa na wakubwa wenzao, watoto wanakuwa na watoto wenzao. Ukitaka kuliona hilo, angalia katika kundi wapangwa na Simba mwaka jana hao watu waliishia wapi? Hapo mwaka jana walijitahidi, mwaka jana walicheza hadi robo finali, ni Simba mwenyewe peke yake, mwingine hapo niambie nani?
Yeah.
Labda yule Galas.
Hapa hamna. Jwaneng Galaxy. Hapa Jwaneng Galaxy.
Ndio. Ila kwa mtu ambaye anajua mpira pia kelele tu. Mimi nakwambia katika hao ambao pako na Simba mwaka jana walifika katika hatua makundi ya kombe shirikisho la klabu bingwa. Hakuna hata mmoja katika hao. Sasa unasemaje sasa? Yesu ndio kiondoni mnaona sisi wakubwa mashehe wetu. Ukiamua wakubwa angalia wamepangwa na nani?
Sasa wenyewe wanasema ni wenye nchi, wao ndio wenye nchi.
Wanataka nao wenye nchi, wanataka yani nao wao wenye nchi. Hiyo wanataka. Wenye nchi hapa sasa hivi ukuja nyumbani nikikushuhudia mwanangu ndani hapo kwa mwanangu Nabi. Wananchi ni nani atakwambia baba Yanga. Sasa Simba wananchi wamepatikana. Sasa nashangaa kwanza Simba mtoto wa polini, nashangaa Simba kwa mjini Dar es Salaam hapa na wapi wapi.
Sawa. Kwa hiyo kundi lao yani kama la viwete vichechea nini?
Kundi la watu walofeli. Walofeli mwaka jana kundi lile la kundi la Simba, watu ambao walofeli mwaka jana. Nimekuuliza swali, katika kundi la Simba nani mwaka jana alocheza klabu bingwa tu ya makundi?
Hamna.
Sasa si kundi la watu ambao walofeli mwaka jana. Zaidi ya Simba mwenyewe ambaye kaingia robo finali.
Kwa msimu huu unaona wapi? Robo wao ndio hivyo. Sababu wao wanajitapa wanasema kwamba yani mdogo mdogo mpaka robo finali, mpaka nusu finali.
Hawa mimi labda niwaambie kitu kimoja wazee wa mbambamba. Kwa makundi kundi Alikuwa nalo mbambamba. Akitoka kwenye akitoka. Mimi nita nani? Nitacheka sana tena nitamdharau sana. Nani pale kumtoa yeye? Aje tadi afike hata robo finali. Nani pale kumtoa yeye? Wale yani katika ile kundi lake yeye peke yake ndo ambayo kidogo ana uzoefu, hata mwaka jana kidogo alishiriki. Kwa hiyo wewe pale anajivunia tu pointi tatu akaenda labda Makilikili, makilikili nasikia umefurahi baada ya kuona bwana mpigwa na Simba kapiga namna hii.
Na walikuwa wanamtamani kweli, wamewakosa.
Nani kwa mtamani mwenziwe? Simba au Makilikili?
Wao wenzao walikuwa wanamtamani, nataka Mamelodi, namtaka Mamelodi. Wamemkosa sasa.
Kaja Makilikili. Wakumbuke mwaka wa juzi waliwafanya nini Makilikili? Kule 2-2 bila. Wakaja hapa Simba kwa sita tayari tushapita. Makilikili akishofanya hapa ikasema tulia, wewe toka hapa kaa hapo kaa hapo. Dakika 90 inaingia goli la tatu. Kwa hiyo makao nayo waangalie. Ndio maana wale Makilikili mimi nilikuwa nimetulia. Baada ya matokeo nikawa nimetoka nyumbani. Nikawa unajua sio wenye simu zetu hivi kidogo kidogo vitekene tekene kidogo hivi. Tukaweka mabando yetu 2000 kidogo na sisi tunaona vitu. Nikatulia nikaona kule Makilikili nini wanavyofurahi wanavyoona tu makundi baada ya kusikia Simba Tanzania. Na kuna Makilikili namna hii. Sasa sio sema kupiga makofi sio na maana gani sijui wale Makilikili.
Wanapiga makofi.
Lakini yale baada ya kusikia Yanga Afrika Tanzania, nikamwona yule meneja wao wa Tanzania wale yale kashika kichwa namna hii.
Anajua kutana na mzee wa Mazingaombe Skudu.
Mimi si unaangalia live. Shehe, katika Afrika sasa hivi ukizungumzia Yanga balaa lingine.
Kwa hiyo Simba iongezeke. Yaani hamna kitu chochote sasa hivi.
Nilikwambia Simba alipata ukubwa baada ya kuwafunga wakubwa.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Mwaka wa mwisho Simba kucheza fainali yoyote katika Afrika mwaka gani mpaka wewe mkubwa?
Walishia robo tu hao. So hao sio wameshia robo tu.
Ya, ndio maana nakwambia Simba alipata ukubwa baada ya kufunga wale wakubwa. Yanga akapata ukubwa akacheza fainali ya kombe la shirikisho mwaka jana.
Kwa hiyo maana mmepangiwa wakubwa.
Ndio maana kupangana na wakubwa wenzetu. Yanga akawa mkubwa kacheza fainali ya kombe la shirikisho mwaka jana. Simba akawa mkubwa kisa kafunga vigogo. Utofautisha hapo.
Hapo nimekuelewa.
Kati ya kuwafunga wagogo kwa kuchukua point kwa vigogo na kucheza fainali ya kombe la shirikisho.
Kwa hiyo na tuseme kikanuni nimewasaidia kuwaingiza.
Hii kanuni kidogo ndio masaidia mpaka sasa hivi kwenye Super Cup. Makamu waone kwenye Super Cup mwakani. Mwakani tunaona vipi kwenye Super Cup yule wakati tayari mwaka huu maji tia maji pale maana kocha hatumtaki, mara Robertinho hatumtaki. What for? Mimi nawaambia Simba, kitu ambacho chochobugi Simba kikubwa mno kimfukuza kocha.
Kwa hiyo kimfukuza wamebugi.
Wamebugi tena vibaya mno. Mimi kama mimi nashauri Simba, kitaka wabugi amfukuze kocha. Bro, mimi Yanga. Umenielewa? Mimi Yanga. Ila napeleka sana kuambiaga mashabiki wenzangu wa Yanga mpaka Simba. Waanze kwanza kupenda mpira afu ndio wapende timu. Wewe shabiki wa Simba, mfano wewe leo nakwambia unataka Robertinho, si ndio? Robertinho mpaka leo kwenye ligi tangu aje hajawahi kufungwa. Robertinho Simba ipo hatua makundi. Ushanielewa? Kwenye kombe la klabu bingwa Afrika. Wewe leo unakaa nyumbani utushabiki wa Simba huko umeshimba miogo yako, simu kula nini? Unakuja za kocha Mazi pale, kocha afukuze.
Kocha afukuzwe.
What for? Mpira unajua kweli wewe? Kocha ana mateso gani? Mimi nawaambia Simba, wakitaka wabugi Simba wamfukuze Robertinho. Mimi mwana Yanga nakwambia na washauri Simba.
Kwa hiyo shida na maana Simba na maana wachezaji ndio yaani ndio kinachofurisha.
Simba bado anachofundisha maustaa mwingi.
Ustaa mwingi.
Kila mchezaji pale na mimi faza. Umenielewa? Ila kocha bonge la kocha yule. Mimi nakwambia. Mimi mwenyewe niliombea wakati msimu huu, wakati alipotoka mwalimu wetu Nabi, nikasema Robertinho angepata nafasi Simba angemwacha mingi kidogo, ningemshauri hata engineer aje hapa. Robertinho yule kocha ana kitu, mimi nakwambia.
Ana kitu.
Alikuwa na kitu bro. Nimekwambia Robertinho mpaka jana sijuzi katimiza mechi 25.
Hajapoteza.
Hajapoteza hata mechi moja. Umenielewa? Bado mechi 25, bado kitu kama mechi 10 na ngapi amfikie Nabi. Umenielewa? Nabi alifika mechi 49 hajafungwa. Wewe unasema vipi kocha huyu hafai? Simba ipo klabu bingwa, unasema kocha vipi hafai? Mimi nawaambia wana Simba, ukitaka wapoteze Simba, wamfukuze Robertinho kwa kusikiza maneno ya mwamko wa mashabiki ambayo yuko tukasiakisha Chamazi kiingilio shilingi 3000 kwenda Chamazi kuangalia mpira kutoka pale kutana na Maiki analopoka tukamwambia Simba Robertinho hatufai. Watabugi Simba, mimi nakwambia. Simba pale ufaza mwingi. Simba kwa wale serious na wazee wao wale mababu. Wale kina Saido, wale kina Miquissone, wale kina Onana, wale wazee ndio wana serious na waambia chini masiara cheze ni mpira. Lakini kocha waache wa star.
Waache ustaa.
Simba kinachopoza ni star. Ushanielewa?
Ustaa na wale na ustaa na chingine wazee wenyewe kwanza washazeeka. Wale wazee viungo vina akili zinataka, viungo vinakataa. Umenielewa? Lakini kocha anaambia vizuri, wewe unataka kuamini. Kama wale wazee viungo vinataka, akili zinakataa. Uone John Bocco mechi ya kimataifa goli ambazo kwa zikosa pale. Yeye na kipa. Anapiga namna mpira mguu unaenda huko, anajua analenga hapa, kumbe mguu unakwenda huko. Ndio ujue viungo vinataka, akili inataka, viungo vinakataa. Pale ni ustaa. Mimi nakwambia yule kocha yule Robertino yule, wamvumilie Simba yule. Mwakani Simba watoe wale wazee wale. Walete vijana wale kama pale unavyoona kina Moroko, kina Mzize, umeona eh? Walete wale kina Max Nzengeli, ile Simba ile itarudi Simba ya miaka 4 iliyopita. Lakini ukisikiza maneno miamko miamko mashabiki hao yao hawa. Kocha si hatumtaki kocha sisi hivi. Simba haitofika kokote. Waachane na hizi propaganda bwana za mashabiki wao ya Simba Simba. Alafu sasa unajua hivi vilabu vile vya Simba na Yanga iko hivi. Sisi tunaweza kukaa kama mimi hapa naweza kukaa kwenye mtandao mimi nikamponda Robertino. Shabiki la Simba alikushindwa kuelewa na kuangalia mimi nani ambaye nakaa hapa na nivaa jezi ya timu gani. Atatoka na maneno kwangu mimi.
Oh, kasema
Umeona hata Simba Yanga tukanyagia. Ah, huyu Robertino sio kocha. Simba atabugi kumtoa Robertino. Simba kesho takiwa avumilie dirisha dogo. Wale wazee wazee, Shabalala yule akapumzike.
Acha utani. Ndio wanamtegemea yule sasa.
Kapombe Shabalala hakuna kitu babu. Shabalala na miaka mingapi sasa hivi? Shabalala sasa hivi akapumzika, atakacheza Lipuli huko. Singida nani huko, hata Singida acheza, akacheza Lipuli huko, aende akacheza hata nani huko Geita Gold kidogo na waezeezie kina Yonda ndani huko.
Akawasaidia wengine.
Yule Kapombe waende huko. Umenielewa? Watu wataka badala wao watu wadogo wadogo wale kama vile pembeni kule unamweka kama vile Malisa.
Kwa sababu wana watu wamewasajili kama kina Chilunda lakini hawaonekani, wana watu wengi.
Sasa na chingine Simba cha bugu jo chingine nini? Simba wanapenda kuishi kwa kukariri. Umeona? Yule Robertino kama Robertino anaweza akachukua hiyo uamuzi wake leo. Mimi bwana ngoja nimweke mbele mbele kwa Shabani Chilunda. Nisimwanzishe Bocco, Chilunda si fuadi. Nisimwanzishe Bocco, nisimwanzishe Fili, nisimwanzishe nani yule Mkongo yule. Baleke.
Yeah.
Hiyo mechi ushukuru Simba ifungwe. Simba ishinde.
Alafu
Ombea mechi Simba ishinde. Simba akifungwa tu kesho kocha sisi hatumtaki, kocha hatufai. Mpira uko hivyo.